Nimefanikiwa kutengeneza mamilioni ya pesa kutoka kwenye matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, na nimefanikiwa pia kusimamia zaidi ya wafanyabiashara 200 ambao wanaendelea kufanya biashara katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, hususan kabisa kwa kutumia matangazo ya kulipia. Na kwenye hii video nataka nikakutajie makosa 7 ambayo wengi wanafanya wakati wa kutengeneza picha au video wanazozitumia kwenye matangazo na jinsi ambavyo unaweza ukayaepuka ili uweze kutengeneza matangazo ambayo yana impact kubwa sana kwenye biashara yako na yale ambayo yanaweza kukuletea faida nyingi sana. Kabla tujaenda mbali, kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo. Kama tayari, tulia, chukua peni yako, twende ndani. Kosa la kwanza ambalo watu wengi wanalifanya wakati wa kutengeneza picha ama video ambazo wanazitumia kwenye matangazo yao ni kutengeneza picha au video ambayo inakuwa na teksti nyingi sana ambazo zinakuwa kwenye hizo video pamoja na picha ambazo wanakuwa wanazitengeneza. Hapa nazungumzia yale matangazo ambayo yana message nyingi sana ambazo zinakuwa zinawasilishwa katika hiyo video ama picha. Yaani unakuta picha moja inakuwa ina maelezo mengi sana kiasi kwamba inampa wakati mgumu sana msomaji au mtu ambaye anakutana na hilo tangazo lako kuweza kulichambua vizuri na kulielewa kwa haraka haraka. Unachotakiwa kufanya, hakikisha unatengeneza picha au video ambazo zina maneno machache na maelezo ambayo yanaeleweka vizuri kabisa, ambayo even hata kama mtu yuko busy sana, hata akiangalia mara moja hivi ana uwezo wa kuconsume hiyo content ambayo umeiweka kwenye hiyo video yako. Na kosa la pili ni kukopi na kupesti picha au video ambazo zimetumika na mtu mwingine tayari. Yaani umeona kuna mtu mwingine amepiga picha, ameshoot video, umeona ni nzuri, unaweza ukaitumia kwenye matangazo yako, na unaamua kuichukua hiyo na unaiweka kwenye matangazo ambayo unakuwa unayafanya. Hili ni kosa kubwa sana ambalo linawagharimu wafanyabiashara wengi sana, na sababu pekee ambayo inafanya hili lionekane ni kosa ambalo linawagharimu watu wengi sana ambao wanafanya matangazo katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, kama huyo mtu aliwahi kuitumia hiyo picha au video kwenye matangazo yake, na kuna watu ambao waliwahi kutembelewa na hayo matangazo na hawakuweza kushawishika, ina maana kwamba even wewe ukiitumia hiyo picha au video itakuwa ni yale yale, haitoweza kukupa kile kitu ambacho kinaweza ikawa ni kizuri, kwa sababu tayari ni picha au video ambayo imezoeleka sana na watu wengi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa na picha zako au video zako ambazo ni unique, hazifanani na za mtu mwingine, na kwa kufanya hivi unakuwa unazuia hata ushindani mwingine ambao hauna ulazima, kwa sababu unakuwa una kitu ambacho ni cha kwako peke yako, yani unasimama wewe kama wewe, huna kitu ambacho kinaweza kikalinganishwa na kitu kingine. Kosa la tatu ni kutumia picha au video ambazo zina quality ya chini kabisa. Yaani unakuta picha au video ambayo unaitumia kwenye matangazo yako ni ile ambayo inaonekana na quality fulani hivi ya chini sana. Hii inapelekea matangazo yako mengi yanapandishiwa CPM ambayo unakuwa unaitumia kwenye kutangaza. Na nikizungumzia CPM nazungumzia ile cost ambayo unailipa tangazo lako likionekana mara 1000. Picha au video ikiwa na quality ambayo ni ya chini, hii ina maana kwamba Facebook pamoja na Instagram nao watatumia nguvu kubwa sana kuweza kulipush hilo tangazo ambalo halivutii ili liweze kuvutia machoni kwa watu. Na the more wanavyotumia nguvu kubwa sana, ndivyo hivyo the more ambavyo wanakuwa wanapandisha hizo gharama zao za kuweza kutangaza kwenye hiyo tangazo ambalo umeliweka. Lakini pia kwa upande mwingine ni tangazo lenyewe litakuwa halivutii, kwa sababu the more picha inapokuwa na quality ya juu, ndivyo hivyo pia the more ambavyo ni rahisi hata mtu kuweza kuona na kulielewa vizuri, na ni rahisi hata kuweza kumvutia mtu akaweza kulitazama na mwisho wa siku akadigest kile kitu ambacho umekiweka kwenye hiyo video ama picha ambayo umeitumia kwenye matangazo. Kwa hiyo hakikisha unatumia picha au video ambazo zina quality ya juu sana ili uweze kurahisisha mambo mengi sana. Na vile vile ukitumia picha ambayo ina quality ya juu au video ambayo ina quality nzuri, hata Meta na wenyewe unakuwa unawarahisishia kuweza kuitumia hiyo video. Kwa hiyo automatically watajikuta nao pia wanapenda kuipushi zaidi hiyo picha au video ambayo unaitumia ili iweze kuwafikia watumiaji wengi zaidi, kwa sababu wanaamini ni sehemu ambayo pia itakuwa inatengeneza mazingira mazuri kwa watu ambao wanafikiwa na hayo matangazo yako. Na kosa la nne ni kutengeneza picha au video ambazo haziwezi zikaonekana vizuri kwa watumiaji wa simu. Yaani unatengeneza picha na video ambazo zitakuwa zinaonekana vizuri kwa watu ambao wanatumia labda laptop na device nyingine tofauti na simu, na unasahau kwamba asilimia zaidi ya 90 ya watu ambao wanakutana na matangazo yako huwa ni watumiaji wa simu za mkononi. Kwa hiyo automatically ni kwamba kama utatengeneza picha ambayo inaonekana vizuri kwenye laptop lakini haionekani vizuri kwenye upande wa simu ya mkononi, basi ni kwamba utakuwa unapoteza wateja wengi sana, kwa sababu watakuwa hawana uwezo wa kulielewa tangazo lako na watakuwa hawana uwezo wa kuliregister tangazo lako kiurahisi, kwa sababu ni tangazo ambalo kwenye simu halitaonekana vizuri. Na hapa kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba hiyo video ama picha ambayo unaitumia kwenye matangazo yako basi inakuwa ni ile ambayo inakuwa ina maandishi ambayo ni makubwa, yanaonekana vizuri. Zile visuals zote ambazo unazitumia kwenye hiyo picha yako na video ni zile ambazo zinaweza zikaonekana kiurahisi kabisa kwa mtu ambaye anatumia simu yake ya mkononi, ili kuweza kurahisisha wale ambao wanakutana na hilo tangazo lako waweze kuliona na kulielewa kiurahisi kabisa. Na kosa la tano ni kutumia hook ambayo ni dhaifu sana. Yaani kwa wale ambao wanatumia sana matangazo ya video, na kutanaga nayo sana hayo matangazo, labda hello sisi ni nini si nini nini, hizo ni hook ambazo haziwezi zikakupeleka popote, na watu wengi sana wapendi kutazama matangazo. Kwa hiyo the moment amesikia tu namuita hello sijui wateja wetu wapenzi, ana scroll anatafuta video nyingine. Akiona tu kuna kiashiria chochote kinachoonyesha kwamba hili ni tangazo, basi anafanya utaratibu wa kuweza kulikimbia. Kwa hiyo kitu pekee ambacho anatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba zile sekunde 3 za mwanzo za tangazo lako zinakuwa na kitu ambacho kitamfanya mtu akae hapo kukusikiliza kwa muda ambao unakuwa unaendelea. Zile sekunde 3 za mwanzo zina mata sana katika performance nzuri ya tangazo lako la video, even hata kama ni picha. Huku ambayo unaitumia kwenye picha inabidi iwe ni ile ambayo ina uwezo pia wa kuteka attention mapema na kuweza kuwa easy kuwa digested na watu ambao wanakuwa wamefikiwa na hilo tangazo lako la picha au video. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza picha au video ambayo ndani ya sekunde 3 tu ambalo litakutana na huyu mtu ambaye ulikuwa umemtarget, linakuwa lina uwezo wa kuweza kumshawishi na kuchukua attention yake, na mwisho wa siku akafanya kile kitu ambacho ulikuwa unataka akifanye kupitia hayo matangazo. Na kabla hatujaendelea na hili la sita, nikukumbushe tu kwamba kwa wewe ambaye unafanya biashara katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram lakini upate matokeo ambayo ulikuwa unayataka, kuna program maalum ambazo huwa tunaziendesha kwa ajili ya watu kama wewe ili kuweza kukuweka vizuri katika soko lako la mtandaoni, uweze kufanya matangazo yako ya kiwango cha hali ya juu, lakini pia uweze kubadilisha maisha yako kwa kutumia biashara ambayo unaifanya katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo kama unawishi kuweza kujiunga na hizo program, nimekuwekea linki kwenye description ya video hii. Nenda kafungua ile linki na utakutana na maelezo yote ya muhimu ambayo yatakuwezesha wewe kuweza kubadilisha maisha yako kwa kujifunza namna sahihi ya kuweza kufanya matangazo ya kulipia katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, ili uendelee kufanya vizuri na biashara yako iwe ni ile ambayo ina impact kubwa. Na kosa la sita ni kutumia headline dhaifu. Tumezungumza habari ya kutumia hook dhaifu, lakini pia katika kosa hili la sita pia ni kutumia headline ambazo ni dhaifu, especially kwa watumiaji wa matangazo ya picha, tunazitaga static ads. Hizi ukiwa na headline ambayo ni dhaifu sana, ina maana kwamba itakuwa sio rahisi kuweza kuteka attention ya mtu ambaye amekutana nalo, na itakuwa sio rahisi pia kuweza kumshawishi mtu ambaye atakutana na hilo tangazo, simply because lina headline ambayo haiwezi kuvutia, ina headline ambayo haiwezi kumshawishi mtu kuendelea kusoma zile details zingine ambazo ziko chini. Na kumbuka tu 90% ya watu ambao wanatazama tangazo lako, 90% ya watu ambao wanalisoma picha la tangazo lako ni wale ambao wameshawishika zaidi na headline ambayo umeweza kuiweka, ndio ambao wanapata hiyo nafasi ya kuweza kushuka chini na kusoma vitu ambavyo umeweza kuviweka katika hiyo picha yako. Kwa hiyo hakikisha headline ambayo unaitumia ni headline ambayo ina uwezo wa kuteka attention, na namna rahisi kabisa ya kutengeneza headline ambazo zinaweza kuteka attention kiurahisi na mtu akaweza kusoma tangazo lako ni kutengeneza headline ambazo zina focus zaidi na matokeo ya kile kitu ambacho unakitangaza. Kwa mfano, kama unafanya biashara ya kusaidia watu wenye matatizo ya masuala ya nguvu za kiume, manake headline zako ambazo inabidi kuziweka pale ni zile ambazo zinawaonyesha watu watapata nini baada ya kuwa wametumia hizo product zako. Achana na kuweka headline ambazo zinakuwa zinatangaza hiyo product yako direct, weka headline ambazo zinawaonyesha wateja kwamba wakitumia hiyo product yako ni kipi ambacho watakipata. Vile vile hakikisha inakuwa ni fupi ambayo mtu ataisoma haraka na ataielewa kiurahisi, even ile ambayo inaweza kuwa inakumbukwa kiurahisi hata kama mtu amepita kwenye hilo tangazo lako. Na kosa la saba na la mwisho ni kutokuweka call to action ambayo ina nguvu sana.
Picha au video ambayo utaitengeneza kwa ajili ya kuitumia kwenye matangazo yako ni lazima iwe na call to action, ni lazima iwe na kitu ambacho kinawadirect wale ambao wameliona tangazo lako ni kitu gani wanatakiwa kukifanya. Ndiyo, wamekuja wamekuta umeweka headline ambayo inavutia, wamekuja wamekuta hook ambayo inavutia, lakini unataka wafanyaje baada ya kuwa wameliona hilo tangazo? Unataka waende WhatsApp, unataka waende kwenye landing page, unataka waweze kuview content yako, unataka waweze kucomment. Kwa hiyo hakikisha unawadirect kitu ambacho unataka wakifanya, kwa sababu automatically watu wengi sana huwa wanapenda kuelekezwa. Usipoweka call to action ya kuwaelekeza kitu gani wakifanye, ni kwamba hakuna kitu ambacho wataweza kukifanya. Wataangalia kama ni content yako uliyoiposti pale, wataangalia hilo tangazo lako, wataangalia hiyo video yako, and then watapita, kwa sababu hakuna kitu ambacho umeweza kuwa direct waweze kufanya baada ya kuwa wameliona hilo tangazo lako. Na call to action nzuri ni zile ambazo zinaendana na tangazo lako, namna ambavyo ulikuwa unaliaddress. Kama unataka watu wajaze form baada ya kuwa wameliona tangazo, waambie kabisa jaza form. Kama unataka watu wabofye waje Instagram, waje WhatsApp, waambie kabisa bofya hapo ili uje WhatsApp. Na kwa kufanya hivi utakuwa katika nafasi nzuri sana ambayo itakufanya wewe kuendelea kufanya matangazo ambayo ni ya kiwango cha juu na matangazo ambayo yataendelea kukupa matokeo mazuri.